Nataka tuendelee na somo letu. Haleluya. Somo la Roho Mtakatifu. Nilikufundisha wiki iliyopita habari ya namna ya kufanyaje? Kusikia, si ndio? Yes. Leo nataka niendelee kwa muda mchache, nataka nikupe point kadhaa, alafu naamini ya kwamba utabarikiwa sana. Tulijifunza tukaona ya kwamba kitabu cha Warumi kinasema sura ya 8, wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa nani? Wa Mungu, si ndio? Na nikakufundisha namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Nikakufundisha habari ya ile ushuhuda wa ndani, amani, si ndio? Sasa leo kwenye kuongezea swala la kumtambua Roho Mtakatifu, kumsikia. Christel amesema jambo zuri sana pala, anatamani kuweza kumsikia Roho Mtakatifu, kumuelewa, aongozwe na yeye, aongozwe katika pendo lake. Sasa nataka nikupe kuna namna ya kuconfirm, namna ya kuthibitisha. Kuna namna Mungu anaweza akathibitisha kwenye maisha yako ya kwamba huyu ni Roho Mtakatifu anakuongoza. Bwana asifiwe. Unawezaje sasa kuconfirm? Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kitu chochote kikawa kinyume na neno la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana. Wakristo tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Bwana anayetuongoza katika kweli yote. Na ukumbuke ya kwamba nilikwambia moja kati ya njia nitakuelezea pia zaidi ambayo Mungu anatamani kuwa anatuongoza kwa sana nayo ni ile sauti ya ndani. That inner voice, that inner witness. Yaani ndani yako unakuwa umepata msukumo. Nilikwambia Biblia inasema ya kwamba tumesamehewa dhambi, si ndio? Unajuaje kwamba umesamehewa dhambi? Ni kuna confirmation unaipata ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Ile to know that you know ndio Mungu anatamani kutuongoza kwa jinsi hiyo. Na kwa dakika chache baadaye nitamuomba Mungu tufanye mazoezi ya kumsikia Roho Mtakatifu. Kwa sababu haitakuwa na haja kila siku kama tunakuja, hey, haya, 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 pokea, pokea, pokea gari, pokea, uacha, unasema receive. Umeona? Haya, haya, pokea, pokea, pokea nyumba, pokea nyumba, sha. Una receive. Lakini nikikufundisha kumsikiliza Roho Mtakatifu, atakuelekeza nyumba ya kuishi, nyumba ya kujenga, gari la kununua, kiwanja cha kununua, biashara ya kufanya. Sawa, kozi gani uchukue? Haleluya. Atakuelekeza nani uwe rafiki naye, nani umdelete, nani umblock, nani umblutiki. Bwana asifiwe. Mnaijua hiyo eh? Wengi mnapita hapo. Wakristo mna blue tick watu jamani. Ila ni muhimu kuelewa. Bwana asifiwe. Ni muhimu kuelewa. Roho Mtakatifu sasa atakuongoza, atakusaidia. Utapunguza simu kwa viongozi. Utapunguza simu kwa wachungaji, utapunguza simu kwa mashosti zako mnaomba nao, sawa? Lakini zaidi sana utapunguza mitoko ya kwenda kwa manabii. Umeshika kwa nabii A leo, kesho kwa nabii Z, kesho kutwa kwa nabii Go, kesho kutwa kwa nabii Kam. Unatafuta kusikia, but you can hear the spirit while you are in your bedroom. Yaani uko chumbani, you just hear the spirit. Anakuongoza kwamba do this, do this, do this. Hallelujah. Kwa hiyo as Christians we ought to know the confirmations. Number one, neno la Mungu. How to confirm? Okay, Roho wa Mungu amezungumza na mimi. Unafikiri, unahisi umesemeshwa na Roho. Namna ya kuthibitisha, namna ya kuconfirm neno lake. Chochote ambacho Roho wa Mungu atakusemesha hakitaenda contrary to the word of God. Ni jambo la msingi sana. Tuko shuleni sasa, sawa? Tukitoka hapa tunakuwa masters of listening the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Na tunaweza tukawasaidia pia Wengine. I want to teach you very simple. Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. 16. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Umeelewa? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. It is profitable for teaching, for reproof, for correction. Bwana asifiwe. Kwa linaweza likakusaidia kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza. Kwa neno la Mungu litathibitisha sauti ambayo imenena kwenye maisha ya kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo though tunasema Mungu anatuongoza kwa Roho, lakini kuna wakati tunaweza tukakosea, tukafikiri ni Roho ametuongoza. Kwa the easiest way, the only thing ambayo haiwezi kusema uongo ni the Bible. Na ndio maana lazima ukague sauti yako kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa inatupasa tuwe makini tunapoikaribia Biblia, unapolikaribia neno la Mungu, kwa sababu mtu anaweza akaifanya Biblia iseme chochote anachotaka kusikia. It is possible. Unaweza ukaiapproach Biblia iseme kile ambacho unataka kusikia. Lakini ukiapproach Biblia, neno la Mungu, liapproach kwa moyo uliofunguka ili Mungu akuelekeze. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana usije ukatwist maandiko kwa namna yoyote kwa sababu tu unataka confirmation. Yaani ninaongozwa kuwa na wake watatu. Ngoja nisome kwenye maandiko. Nafungua kitabu cha Mwanzo, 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 alipooa Ayub, nani, Ibrahim alikuwa na wake wangapi? Ya, ni uthibitisho. Is that true? You can cause the Bible to say what you want it to say to you. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama una hisi impression ndani, unahisi kama ni mwongozo wa Roho Mtakatifu, present it before God katika maombi, halafu muombe Mungu aconfirm kupitia neno lake. Kwa namna moja ama nyingine, Mungu atakupa uthibitisho wa neno lake. Haleluya. Sijui tunaelewana hapo? Utapata uthibitisho wa neno lake. Kuna scripture ita capture your attention too, ambayo inakuwa inasema na wewe katika ile direction ambayo umeipata ndani. Sema ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kuongoza chochote ambacho kiko kinyume na neno la Mungu. Lakini jambo la pili, kwa wale wanafunzi wanaoandika, tafuta ushauri kwa watu waliokomaa. Kumbuka, ninakufundisha namna ya kuconfirm ulichokisikia ndani, mwongozo wa Roho. Kwa hiyo you have to seek mature advice. Sawa? Wakolosai sura ya 3 ile 15 inasema hivi. Sharon, umefika? Ndio.
Tasoma Wakolosai 3:15. Na amani ya Kristu iamue mioyoni mwenu, ndiyo iliyoitwa katika mwili mmoja.
Ndio mlioitwa katika mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Mwili nini?
Mmoja.
Kwa hiyo anapozungumzia mwili mmoja, manake sisi we are a body, ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo unaposikia kitu ndani, ukatafuta ushauri kwa nduguzo katika imani waliokomaa, nao wakathibitisha, wakapata amani katika hilo jambo ambalo unataka kulifanya, then you know pia ya kwamba hiki kitu nimeongozwa na nini? Na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuconfirm kila anachotuongoza pia kupitia waliokomaa katikati yetu. Kuna watu ukiwafuata, viongozi wako wa cell group, wale ambao umewakuta wako kwenye imani kwa muda mrefu, trustable people. Kumbuka ni trustable people. Sawa? Usimshirikishe mtu ambaye hajakomaa.
Ni sawa na kumfuata mtu ambaye unamiminia hazina halafu haoni thamani ya ile hazina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo make sure unatafuta watu, na kama uko kwenye life group, washirikishe watu unachokisikia, kwa sababu kuna watu wengine pale waliokomaa watafeel ndani yao, nao wataconfirm kwamba hiki kitu ni cha Mungu kweli. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunafanya kazi katika mfumo wa cell group, katika mfumo wa life group, ili tuweze kukua sote kwa pamoja kama mwili wa nini? Wa Kristo. Thank you Holy Spirit. Proverbs 11:14, kitabu cha Mithali sura ya 11:14 inasemaje?
Mithali 11:14. Pasipo mashauri taifa huanguka,
Pasipo, ishi hapo hapo. Pasipo mashauri taifa nini?
huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Lakini endelea. Kwa wingi wa mashauri huja nini?
Wokovu.
Wokovu. Sema wokovu. Kwa unapopata mashauri ya watu waliokomaa pia unapata nini? Wokovu. Now, Mithali pale pale 15:22 nisomee.
Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika.
Kwa wingi wa washauri makusudi nini?
Thibitika.
Huthibitika. Makusudi yanathibitika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao utakuwa unawafahamu ambao wamezoeshwa na Mungu kuisikia sauti yake. Yani there are people that can hear God easily. Unapokwenda na kuwashirikisha, they can tell you whether ulichokisikia pia ni ndio ama sio. Wanaweza wakakucancel. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo seek mature advice to know if God is really speaking to you. Bwana asifiwe. Yaani ninasikia moyoni mwangu niondoke kanisani. Mimi ukinifuata kuna vitu nitakuuliza. Kabla ya kutaka kuondoka kuna vitu nitakuuliza. Na nitajua hii ni kimwili, hii ni kihisia au hii ni kiroho. Ukisisitiza, kama nimegundua ni kimwili umeamua, ukasisitiza kuondoka, nitanyosha mikono nitakuacha. Ila nitakwambia huyu sio Mungu. Nitakwambia kabisa huyu sio Mungu. Haleluya. Kwa kuna watu wanakufuata wanakuambia mchungaji, hii biashara, hii nini, anaanzisha biashara hii. Anambia tuombe, lakini nimeshapata mtaji nikimbia. Sawa, haya nenda. Haleluya. You don't have to worry and you don't be afraid. Namba 3. Kagua mazingira na mapaji ya Mungu. Haleluya. Kagua mazingira na nini? Na mapaji ya Mungu. Kwa wale wenzangu na mimi ninaweza nikawaambia observe circumstances and God's provision. Observe your circumstances and God's provision. Mara nyingi Mungu anapokuambia ufanye kitu, uwe na uhakika atafungua nini? Open door. Bwana asifiwe. Ili uweze kukifanya kile ambacho amekisema. Kwa kama anakuongoza katika eneo fulani, provision zake zitafuata maisha yako. Haleluya. Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na nani? Na Bwana. Kwa hiyo you have to be sure ya kwamba kama Mungu amenisemesha kuhusiana na jambo fulani, mazingira yangu yanasemaje? Lakini pia wakati mwingine hata kama mazingira hayasemi, usisubiri, lakini piga hatua. Kama unakoelekea siko, kwa sababu Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana, atakwambia hold on, huko siko, nenda huko. Kuna wengine wanamuomba Mungu vitu, Mungu anawasemesha, anawasubiri wa act, wanamsubiri Mungu wakati Mungu anawasubiri waanze kutembea. Haleluya. Musa, una nini mkononi?
Nina fimbo. Kwa Mungu anamsubiri, anamwambia usiniangalie mimi. Wana wa Israeli wanamlilia, lakini anamwambia usiniangalie mimi. Do what you gotta do. Fanya kile unachotakiwa kukifanya. Perform a miracle. I gave you the ability before. Nimekupa fimbo kuwa ishara. Kwa use the stick I gave you to perform a miracle. That's a revelation there. Bwana asifiwe. Whatsoever God has given you before as a sign in your life, you can use it to perform another miracle. Yaani iko hivi, kama ulikuwa tasa, Mungu akakupa mtoto, yule mtoto anaweza akazalisha miujiza mingine kwa sababu ndio uthibitisho wako mbele za Mungu wakati unaomba. Aliyenisaidia nikapata mtoto, atanisaidia nipate kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo make sure ya kwamba usisubirie tu mafunuo fulani hivyo una you are seated there. No. Start moving. Bwana asifiwe. Yes, if you are moving in the wrong direction, the Lord will tell you kwamba that's the wrong direction. Kwa sababu kuna Wakristo ni wazembe sana na wavivu. Na Mungu atusaidie hapo tupone. Kuna Wakristo wavivu. Now, observe, nimesema circumstances, sawa. God's provision zitakuja, zitaonekana. Mapaji ya Mungu utaanza kuona milango inafunguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atafanya vitu ambavyo vina kuconvince kwamba yes, yani vina conviction ndani. These doors are connected to what God has spoken to me. But kuna but hapo, sawa? Uwe makini. Kumbuka niliwafundisha pia swala la Roho Mtakatifu katika state ya amani ndani ya moyo, si ndio? Kuna milango itafunguka lakini hauna amani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata kama kuna, kwa sababu shetani ana uwezo wa kufungua nini? Milango pia ikaonekana ina glitter. Imependeza, huu ni wa kwangu. Kumbe Mungu hayupo. Kwa hiyo kama ulikuwa umemwomba Mungu, milango ikafunguka, hakikisha haicontradict zile pointi za kwanza nilizozisema. Amani ya moyo wako, Bwana asifiwe. Haicontradict neno la Mungu. Mature people, watu waliokomaa hawakatai. Bwana asifiwe. Hapo ndipo unapoweza kusema ya kwamba Mungu ananiongoza. Lakini jambo la nne ni prophetic confirmation. Mungu anaweza akathibitisha alichosema na wewe ndani ya moyo wako, alichokusemesha kupitia Roho Mtakatifu kwa tamko la kinabii. Haleluya. A prophetic nini? Confirmation. Unabii unakuja kuconfirm kile ambacho Mungu ameshakwisha kukusemesha ndani. Haleluya. Sasa kumbuka, tunaposema nabii haimaanishi na ya kwamba kila nabii ni mwongo, hapana. Ila tunakupa precaution kwa sababu nabii ni chombo cha Mungu. Lakini nabii anapotoa unabii, the human element is involved. Yaani kuna ubinadamu ndani yake. Kwa hiyo anachokisema Mungu kinaweza kikawa ni perfect, lakini msemaji anaweza akakosea. Na ndio maana pia lazima uconfirm unabii unaopokea ndani ya roho yako. Don't just receive a prophecy. Namna ya kukagua unabii, unaukaguaje unabii? Unabii unakaguliwa kwanza kabisa kwa neno la Mungu. Haleluya. Unabii unakaguliwa pia kwa watu waliokomaa. Kama kuna kusanyiko la watu, ndio maana utasoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 pale, utaelezea, utaona mambo ya unabii kwa sana. Lakini pia unabii ukija, unabii hauji kukutisha. Unabii unakuja kujenga, sawa, to edify, to comfort, kukufariji, kukutia moyo. Unabii unakuja kukupa nguvu. Haleluya. Sio kukutisha. Ukiona mtu anakutisha, huenda amepata neno la maarifa, lakini sio unabii. Unabii una vitu vitatu: to exhort, to edify and to comfort. Bwana asifiwe sana. Excuse me.
Lakini pia utatestify ndani ya moyo wako. Haleluya. Utatestify ndani ya moyo wako. Kitu cha tano ambacho kinaweza kikaconfirm. Kwa kama Mungu amesema na wewe kitu, amekuwa akizungumza na wewe, labda ulikuwa haujapata uhakika. Yaani amekuwa akikusemesha jambo fulani hivi, anakuja nabii, anakuambia Bwana anasema 1 2 3, unaanza kutabasamu kwa sababu ulikuwa unalijua, ila Mungu amefanyaje? Ameliconfirm. Sawa? Yaani wow. Kweli, yani nilichokuwa nakisikia. Au Mungu anakuambia Bwana anasema ile biashara ulikuwa unataka kuifanya ifanye, maana mkono wake uko juu yako. Wewe ndani yako ulikuwa unawaza unahisi kufanya biashara hii, kwa hukujua kama ni sauti ya Mungu au ni sauti yako. So a prophet comes to confirm that so that you can just go on with it. Kwa akisha confirm unajua kabisa, it's what I felt. That's God. Hallelujah. Amen. Eh? For example, prophet, mnakumbuka wangapi hapa mlisema prophet ananiambia mambo ya kuhubiri Kiingereza? Mnakumbuka? That is a confirmation. Huwezi amini, mimi mara zote nawaza kuhubiri, yani nataka nitengeneze channel niwe nahubiri Kiingereza. I want to be preaching to people in English. Yani mpaka kila siku namwambia Peter tutafute kamera. Yani I want to create content ya Kiingereza. Alafu nabii anakuja anakuambia, Bwana anakuambia ukifanya, kumbe ni kitu ambacho amekiweka ndani. Kwa hiyo unapata tu confirmation kwamba do it. Hallelujah. Si ndio? Haya. Jambo la tano, nasema la tano, si ndio? Tunaondoka. Extraordinary means, kwa njia pia za maajabu. Kwa mfano, ndoto. Ya kwanza ndoto. Niko hapo hapo. Sawa, kwa njia za maajabu. Mungu anaweza akatumia pia njia za maajabu. Extraordinary confirmation. Kumbuka primarily, kimsingi Mungu anataka kuongoza kwa nini? Kwa roho, kitu cha ndani, ile testimony of the spirit ndani, that inner witness primarily. But God can use dreams. Ndio hizi tunaziita extraordinary ways, njia zingine za ajabu. Hallelujah. Kwa sababu Biblia inatuonyesha, ndio maana tumeviainisha chini. Ya kwanza ni ndoto. Tunaona watu wengi Mungu anazungumza nao, Danieli, Yusufu yule mume wa Mariamu, si ndio? Tunaona Paulo pia anasemeshwa, tunaona na wengi kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba Mungu pia anaweza akatuma ujumbe kwa njia nini? Na uthibitisho wa kila ambacho anakusemesha kwa njia nini? Ya ndoto. Sema ndoto. Na tulishajifunza hilo, si ndio? Na mara nyingi ndoto kama hizi zinakuja kukuelewesha, yani you just understand it kwamba this is a confirmation of this. Bwana asifiwe. It's very clear. Hallelujah. Lakini pia kwenye njia za maajabu Mungu anaweza akasema na wewe kuconfirm kwa sauti. Mmemsikia Kristo anasema, ulikuwa unasemaje ile neno limesemaje? Eh? No matter what. Unasikia tu no matter what. Sasa usiondoke hapo ukasema Mungu na mimi nataka nisikie sauti, nataka nisikie sauti. It doesn't work like that. But God can speak to you in an audible voice. Yaani unaweza kuwa umekaa kabisa unasikia inuka, tembea. Unajua nani? Nani kasema? Sio ndani, sauti. Yaani kama anavyoongea na wewe hivi. Kama alivyosemeshwa nani? Yule mtoto yule nani? Samuel, si ndio? Yes, Samuel. Umekaa tu chumbani unasikia Mwalami. Na unajua hii sio sauti ya shangazi, baba mdogo, wala mzee wangu. No. Unaangalia. Nani kaniita? Alafu Mungu alivyo, kama Pastor Peter alivyosema mambo ya movie, anakupa time of suspense pale. Inaitwa nini? Yes. Alafu Mwalami. Unaangalia. Lakini ukisikia Mwalami, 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 hiyo hapana. Haleluya. Haleluya. Either shtuka unaota, uliangalia movie ya Nsyuka. Sawa. Bwana asifiwe. But God can speak to you in an audible voice. We tell Christians, ogopa mtu ambaye, yani usiende mlimani.
Nafunga siku 7, nataka nisikie sauti ya Mungu. Umeshaisikia, umeisikiaje? Ndani. Don't fast to hear this audible voice, kwa sababu utafungua milango kwa mapepo. A lot of people wame encounter demons kwa sababu wametamani extraordinary voice to hear God. Mimi ndo Mungu. Mchague dada Kristeli awe mke wako wa ndoa. You want to hear that. Akati umekuwa unapishana na dada Asa kila siku mnasalimiana na kuangalia na tabasamu, hauelewi. Bwana asifiwe. Hey, watu tunapanga viti, anahakikisha kiti chako kimekuwa cha kwanza, anakuambia kaa, huelewi bado. Unasubiri sauti. Bwana asifiwe. Hey, yani wewe sikiliza, anakuletea saa, anakuletea mikanda, vitambaa, zawadi. Jiongeze basi. Pastor Peter amesema hapa, jiongeze, zungumza basi kidogo. Hallelujah. Don't wait for an audible voice. Inaweza isije. But God from nowhere can speak to you. Now let me tell you something. If it's God, you know that it's God. Yani your spirit itajua kabisa this is God. Yani this is not anybody else. I remember one guy alikuwa anasimulia ushuhuda akiwa muuza madawa. Wakati wako kwenye gang, wanasema kukawa kuna mashambulizi ya risasi. Wauza madawa kwa wauza madawa Brazil huko. Risasi nyingi, anasema gari yake yeye ikaanza kumiminiwa risasi. Amesikia risasi kama 11 ta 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 zinapita kwenye gari. Alafu amejificha hivi, yani sasa anajua sasa hapa nimekwisha, nimekufa. Alafu anasikia sauti inasema kwamba nimechukua hizo risasi kwa niaba yako, uko tayari kunitumikia? Anasema akashtuka, akaangalia. Anasema nilikuwa mdunia lakini nilijua huyu ni Mungu. Gari ina matundu kama yote, hakuna hata risasi moja iliyompata. Kuanzia pale akaenda kutafuta kanisa akabatizwa. And today is a powerful man of God. Now you know that this is an encounter from God. Actually an encounter with God himself. Hallelujah. Lakini pia extraordinary way nyingine ambayo Mungu anaweza akaitumia ni malaika. Sema malaika. Sema malaika. Mungu anaweza akatuma malaika kwako. Hallelujah. Tunaona huduma ya malaika ikifanya kazi kwenye maandiko, si ndio? Ukisoma Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8, hebu nisome pale inasemaje?
Kwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii tuliyowahubiri,
Isipokuwa hii tuliyohubiri na afanyeje?
na alaaniwe.
Umesikia hiyo? Yaani ikitokea malaika anakuhubiri injili yoyote isipokuwa hii ambayo nafikiri hiyo uizime kwa sababu. Isipokuwa hii ambayo inahubiriwa, Mtume Paulo anasema na alaaniwe. Kumbe malaika pia wanaweza wakaifanya kazi. Wanaweza wakakutokea. Wanaweza wakaapia kabisa to you and they can confirm. Sawa? Anakuambia mimi ni Gabriel. Ninayetoka katika yes huko. Nimekuletea nini? Taarifa. All right. Sawa? It's possible. It's possible angels can minister. But kumbuka nimekupa alert wa Korinto wa pili. Nafikiri ngapi 14 pale, sijui ngapi ngapi pale. Anasema malaika, I mean shetani pia anaweza akajifanya kuwa nini? Malaika wa nuru. So make sure you don't just believe any angel. Lazima ukague abaki kwenye nini? Kwenye injili, kwenye the gospel. Hallelujah. Taarifa yoyote malaika atakuletea lazima iendane na the gospel, the truth.
of the word of God. Hallelujah. Kuna wengine wameiacha imani kwa sababu walikuwa na encounters wakisema malaika, oh, nilimuona ana kwato nini na nini, kumbe ndo anapotea hivyo. Hallelujah. Nilimuona mrefu, hana mwisho, akanisemesha. So make sure you know kwamba God can confirm. Lakini kumbuka, primarily nimekwambia God wants to speak to you kupitia sauti yako ya. Ninafundisha lugha nyepesi, si ndio? I wish mtu mmoja aanze kumwelewa Roho Mtakatifu, amsikilize, amsikie. Ukianza kufuatisha directions zake, maisha yako yatakuwa mepesi sana. Sasa nimalize kwa hili halafu tufunge. Sifa za sauti ile ya ndani. Kwa sababu Roho Mtakatifu primarily anataka kuongoze kwa sauti ya ndani, the inner witness. Inner witness sio sauti ya nje. Ukisikia sauti ya nje, hiyo sio inner witness. Inner witness pia inajirudia ndani yako. Sawa? Inajirudia. Make sure you know this. Inajirudia. It's repetitive. Yani it comes and comes and comes within you. Lakini pia inner witness ni strong conviction. Yani ni kitu ambacho you know that you know that you know. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yani kuna kitu kinakusemesha, it's a voice. Sometimes Roho Mtakatifu, mimi nakumbuka wakati najifunza kumsikia, linakuja linapita kama wazo. Yani from nowhere you were not thinking about something, alafu linapita ship. It's a new thing that is coming to your mind kwamba achana na ile unavyowaza. Yani this thought is just different. Hallelujah. Kuna mtu mmoja anataka test kumsikiliza Roho Mtakatifu. How many of you want to try to hear God? You want to try? Please stand. Please stand. Ngoja tumuombe Mungu kwa dakika chache alafu tumsikie Mungu.